Kuhusu swala la ajira, sasa hivi tumeona vijana wengi kweli, umezungumza hapo, ni moja kati ya changamoto ambayo yani vijana wanapitia na inasababisha pengine kutokuwa waadilifu ama kupelekea kutokuwa na maadili mazuri.
Changamoto, maadili ya mazuri ya
Sasa nyinyi kama wewe kama naibu msemaji sasa wa kisekta, vijana of course tunatupia labda mpira labda kwenye upande wa serikali na nini, lakini sisi kama vijana wenyewe tunakuwaje na hiyo ari ya kuamka sasa na kuanza kutafuta labda hizo fursa, kwa sababu pengine sasa hivi utaweza kukuta mtu labda yani ameshajikatia tamaa tena, hataki tena, hata ukimshauri hakusikilizi, haelewi, maisha ameshampiga yeye, anawaza vitu vingine.
hizo fursa haelewi. Yeah.
Sasa tunatokaje huko kuja kupata ile morali ya kuweza kuendelea kufanya kazi?
Mimi nikwambie kitu kimoja, vijana wanajibidisha sana, na huenda ikawa wanajibidisha katika njia ambayo ni sahihi ama sio
Sio
Sio sahihi.
sahihi. Kwa hiyo hiyo ni jukumu la mzazi kumweka sawa katika njia ambayo ni sahihi, lakini vijana wanajibidisha. Utawakuta vijana wako viwandani wengi tu wanafanya kazi za vibarua. Yuko kwenye kiwanda miaka 4 3, anapokea ujira wa shilingi 5,000 kwa siku kwa masaa 12. Ni namna ambavyo wanajibidisha. Vijana wapo hapa Kariakoo hapa asubuhi mpaka saa 6 usiku yupo kwenye jiko la moto anakaanga viazi. Ni namna ambavyo wanajibidisha. Vijana wapo kwenye madaladala asubuhi mpaka usiku wanaita tu,
Anapambana.
anajibidisha. Sasa juhudi zao hizi kama azitazami katika mtazamo chanya na tukiona kwamba ni sahihi wabaki namna hiyo walivyo, hapo ndipo tunawafanya vijana waanze kufikiri namna nyingine ya kujiongeza zaidi katika kukidhi mahitaji yake, kwa sababu leo anachokipata ni kwa ajili ya kula na kulala, lakini anahitaji labda akapati na marafiki zake, aka refresh mind, si ndio? Anahitaji aweze kusaidia ndugu jamaa na marafiki, si ndio? Inapokuja katika matamanio namna hiyo na kipato chake hakikizi, ndio itamfanya atumie njia ambayo pia sio sahihi. Sasa wenye mamlaka wana wajibu wa kutazama zile juhudi za kijana ambacho pale alipoanza kwa kidogo, basi tumsogeze. Na utaona ilikuwa ina nia njema sana ile mifuko ya halmashauri 10%. Nia ilikuwa ni nzuri kwa ajili ya kuwasaidia vijana ambao hawana ajira waweze kujiajiri namna hiyo, lakini utekelezaji wake namna ilivyokuwa inakwenda haikuwa njema. Ripoti ya CAG ilikuwa inaonyesha watu ambao hawana maadili, watu ambao wanasimamia hiyo mifuko, namna ambavyo walikuwa wanafanya ubadhirifu wa fedha. Kwa hiyo vijana wa Kitanzania, vijana wa leo kiukweli kwa asilimia kubwa wanajibidisha sana.
Bidii wanayo.
Sema miundombinu tuliokuwa nayo kama taifa ama kama nchi sio rafiki ya kuwafanya sasa tuwainue pale walipo waweze kusogea, na ndio maana napelekea vijana waweze kutazama njia ambazo sio sahihi ili kuweza kukidhi mahitaji yao.